Hakika ni tarehe 17 ya mwezi wa 5 mwaka 2024. Karibu mwanamichezo mwenzetu kunako Data Sports. No blah blah. Nahodha wako naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco utakuwa umefanya vizuri kweli kweli. Karibu kunako anga la michezo na burudani. Mimi pamoja naye Yusuf Katalambula utakwenda kukupa madini kweli kweli, madini aswa kuelekea kwenye mchezo wa wekundu wa Msimbazi Simba na Dodoma Jiji, mchezo ambao utapigwa leo hii majira saa 10 kamili kwa saa za Afrika na Mashariki. Yusuf Katalambula, uko vizuri?
Naam, kama Arsenal tu.
Mnyama leo anakigonga vizuri kama Arsenali, kama washika mitutu wa London, mambo mazito kweli kweli hayo.
Kama Arsenal wa London, yes. Mabingwa watarajiwa.
Ndio. Baada ya miaka mingapi? 20 na ngapi?
20 tu. 20 tu.
Sio na 4.
Na 20 tu. Mara mwisho ni 2003 2004.
Okay.
Na huyu 2023 2024. Yeah.
Historia inakwenda kuandikwa bwana.
Inaenda kuandikwa, yes.
Lakini bado haijaisha mpaka ishe.
Haijaisha mpaka ishe, mpaka mwisho.
Ndio.
Eh.
Bana, tunakwenda kumtazama mnyama na kibarua kizito kweli kweli ya kuwania nafasi ya pili kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara.
Ya pili, yes.
Bila shida wala shaka yote, nafasi ya kwanza ameshajulikana nani ambaye anakwenda kunyanyua ubingwa msimu huu, ni klabu ya Yanga kutoka Dar es Salaam Tanzania.
Yes.
Simba anakwenda kucheza na Dodoma. Mchezo huu utakwenda kumpa taswira yeye ya kukamata nafasi ya pili. Kumbuke na Azam FC wametie pointi.
Yes.
Umeelewa vizuri eh?
Yeah.
Ya, kwa hiyo michezo iliyobakia ndio inakwenda kuamua nani kukamata nafasi ndio.
Ya pili.
Lakini kabla sijazungumza naye Yusuf Katalambula, acha nikwambie tunapewa nguvu na kampuni bora kweli kweli ya mabati. Hapa anazungumza na Mabati Bora TZ, ni mabingwa kuzalisha na kusambaza mabati aina zote kwa migongo mipana, migongo midogo, lakini bila kusahau mfano wa kigae yanapatikana kwa rangi zote na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati kwetu utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Lakini kama haitoshi bwana, ukinunua mabati kwetu hakikisha unakuja na vipimo kutoka kwa fundi wako ili tukutengenezee bati kulingana na vipimo vya fundi wako. Hii inapunguza gharama, lakini hii pia inapunguza ile kukatakata bati na mwisho wa siku kuzifanya bati nyingine hazitumiki kulingana na kuzikatakata. Kwa hiyo ukinunua mabati kwetu bwana, unaondoa iko kitu. Njoo na vipimo vyako kiwandani, tunakutengenezea bati kulingana na vipimo vyako. Warranty yetu pia ni muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Karibu sasa ili uweze kujionea utofauti mkubwa kweli kweli sisi na wengine. Yusuf Katalambula, tuanze kutazama mchezo wa wekundu wa Msimbazi Simba.
Naam.
Simba anaitaka nafasi ya pili.
Yes.
Huu utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Klabu ya Simba Sports Club wakiwa nyuma ya Azam FC, ambao Azam FC wamewazidi Simba pointi 3.
Yeah.
Wakati huo Simba na mchezo mkononi ambao wa leo. Azam FC katika michezo yake 27 amesalia na michezo mitatu, lakini Simba Sports Club michezo 26 amesalia michezo minne.
Ndio.
Leo Simba Sports Club kama atashinda basi watakuwa wamelingana pointi na Azam FC, lakini Azam itategemea Simba leo atashinda goli ngapi.
Ndio.
Ili Simba leo ashinde akae juu, anahitaji kushinda goli 7-0, kwa sababu Simba yupo nyuma kwa goli 7. Ukiangalia head to head, Simba yupo juu. Kwa hiyo Simba leo anahitaji kushinda goli 7 ili aweze kukaa nafasi ya pili. Kama Simba atashinda goli 3 ataendelea kukaa nafasi ya tatu, lakini atakuwa anadaiwa magoli 4. Kwa hiyo kilichokuwepo hivi sasa sio tu Simba ashinde mechi zake, bali ashinde mechi zake huku akiwa anashinda na wastani wa magoli mengi, kwa sababu Azam FC kama atacheza michezo yake mitatu pasipo kumaliza na Simba atacheza michezo yake mitatu pasipo kumaliza, wanaangalia nani mwenye goal difference kubwa.
Yes.
Kama ikitokea zinafanana, baadaye ataenda kuangalia head to head ilikuwaje. Ukienda kwenye head to head, Simba inambeba, ndio ile mambo ya Young Africans dhidi ya CR Belouizdad. Kwa hiyo Simba Sports Club hana cha kupoteza. Nimeona katika peji yao ya Instagram baadhi ya wachezaji wamerejea. Mchezaji kama Clatous Chota Chama alikuwepo mazoezini, Saido Ntibazonkiza alikuwepo mazoezini.
Ndio.
Kwa hiyo kikubwa ambacho kinatakiwa katika klabu ya Simba Sports Club, umakini golini unahitajika kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu wapo nyuma kwa magoli. Nimeona Fred Michael katika mchezo wao uliopita dhidi ya Kagera Sugar, magoli mawili ambayo amekosa ilitakiwa yawe magoli kabisa, ingewafanya wao wapate pointi ambayo isingewafanya waishi kwa mashaka, lakini pia ingeongezea hata wao idadi ya magoli kama mbele lingetokea jambo lolote.
Ndio.
Kwa hiyo kurejea kwa Clatous Chota Chama pamoja na Saido Ntibazonkiza, naamini kuna kitu kinaweza kaongezeka. Na leo kwa kuangalia tofauti ya timu hizi mbili, lakini pia ukiangalia ubora pia timu hizi zote mbili, unaona Simba anakuwa na possibility nyingi ya kupata ushindi, lakini Simba yenyewe nao sasa hivi imekuwa na matokeo ya kustajabisha. Pengine unaweza ukashangaa anaenda kupoteza leo ama anaenda kutoa sare. Kwa hiyo naamini Mwalimu Mgunda kuna kitu amekiona, na huenda leo labda tukiona Simba ikishinda kwa idadi kubwa ya magoli kama watakuwa hapo makini sana eneo la ushambuliaji. Lakini usiwabeze pia Dodoma Jiji ni moja ya timu ambayo imekuwa bora sana hasa katika eneo lao la kujilinda. Nini ambacho kitatokea, tutahitaji sasa tuone Mwalimu Mgunda ule uwezo wake, na mechi hii pengine inaweza ikawa moja ya mechi ambazo nampima Mwalimu Mgunda yupo tactical, yupo vipi hasa anapokutana na timu ambayo wapo nyuma ya mpira.
Okay.
Je, ana uwezo gani wa kuweza kufungua mpira? Ana uwezo wa kutumia viungo wake aliokuwa nao, ama mfumo gani ambao ataenda nao? Tusubiri, na pengine huenda leo tukaona kikosi cha Simba kikibadilika kwa asilimia kubwa sana katika mchezo wa leo.
Dodoma ni wazuri sana kukaa nyuma, hapo na wao wanacheza.
Wanacheza lakini ni bora sana kukaa nyuma kuliko kucheza.
Ndio.
Wazuri sana katika kujilinda.
Okay, Dodoma wako vizuri kwenye kujilinda. Leo tutakwenda kutazama mchezo mgumu kweli kweli kati ya Simba ambao wanataka matokeo ili kuweza kumaliza ligi kuu ya soka Tanzania bara wakiwa nafasi ya pili, na mwisho wa siku lengo ni nini? Kwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Ikumbukwe kuna mambo ambayo yanaendelea ndani ya CAF, huenda kombe la shirikisho barani Afrika likafutiliwa mbali, lakini bado sio rasmi, lakini haijaisha mpaka ishi. Ndio maana Simba inaendelea pia kuweka nguvu kubwa na nyingi kweli kweli kwenye kukamata nafasi ya pili ligi kuu ya soka Tanzania bara. Lengo ni kwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa upande wa Tanzania bara, klabu ya Yanga pekee ndio ambayo imekata tiketi hiyo ya kwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Hivyo Simba na Azam wao, nani ataungana na Yanga? Ndio kitu ambacho tunakizungumza hapa, na kwa nini Simba aweze kupata matokeo. Umepata kusikia lengo ni kukata tiketi ya kwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Yusuf Katalambula, dakika na masaa machache ndizo ambazo zimesalia kwenda kushuhudia huu mchezo.
Naam. Zimesalia. Yes. Yeah.
Tupe kikosi ambacho cha wekundu wa Msimbazi Simba kinachokwenda kupeperusha vema bendera ya klabu hiyo kwa ajili ya kupata matokeo rafiki ya kujihakikishia kumaliza kwenye ligi katika nafasi ya pili.
Kikosi kama nilivyosema awali kwamba Simba licha tu ya ushindi bali wanahitaji pia magoli mengi ili kuwafanya waweze kukaa pale katika nafasi ya pili. Kwa hiyo unahitaji uweke kikosi ambacho kitakupa balance nzuri kwenye kujilinda ili usiruhusu magoli, lakini pia kwenda kupata magoli mengi sana.
Ndio. Okay. Ndio.
Nimeona baadhi ya comment nyingi kwa baadhi ya wachezaji ambao wanaanza kama Edwin Balua na wengine wanacheza vizuri sana, lakini wamekuwa wana utoto mwingi sana golini. Huwa napenda sana kuitolea mfano timu yangu ya Arsenal. Umeona Gabriel Martinelli style yake ya uchezaji kama Edwin Balua tu, anakuwa na mambo mengi, anapekecha nini, lakini kwenye kuskopa kunakuwa na shida.
Ndio.
Mwalimu Mikel Arteta ameamua kumtumia Trossard ambaye mara kadhaa akiingia tu anafunga. Tumeona mechi kadhaa nyuma, hata mechi ya Manchester United yeye ndo amewapa Arsenal pointi 3. Kwa hiyo inabidi upate mchezaji ambaye amekomaa na anajua nini ambacho timu anakihitaji. Kwa hiyo leo hii golini kama kawaida Ayoub Lakred amekuwa akifanya vizuri sana na ndo kipa namba 1 wa Simba kwa hivi sasa.
Okay. Ndio.
Fullback namba 2 Israel Mwenda ni moja ya vijana ambao wana akili sana, wachezaji wazao ambao wanajua nini ambacho kinahitajika.
Okay.
Baada ya kupata nafasi kaamua kuonyesha, na ni kweli inaonyesha kabisa nafasi ile anastahili. Kwa hiyo namba 2 atakaa Israel Mwenda. Namba 3 kama kawaida Shabalala ambaye huo no doubt.
Okay.
Yaani ukitaja kikosi cha Simba unamtaja, yani huyo ndo anaanza afu wengine wanafuata.
Wanafuata. Okay.
Ya 4 na 5 leo hii Che Malone anaweza akaingia, lakini sijajua Henock Inonga bado Shao amekaaje, lakini kama yeye atakosekana basi Hussein Kazi leo atadabo pale na Che Malone, pacha yao imekuwa nzuri sana. Lakini leo hii mwalimu aingie na kiungo namba 6 mmoja, kwa maana leo atacheza 4-1-4-1. Namba 1 ni Fabrice Luamba Ngoma, ama leo akae Sadio Kanouté pale chini, Sadio Kanouté, alafu viungo wanne wa mbele yake Sadio Kanouté, kwa maana hapo atakuwa Clatous Chota Chama, hapo atakaa Saido Ntibazonkiza, lakini pia atakaa Fabrice Luamba Ngoma, kwa maana katika wale wanne wa juu yake hao watatu, alafu atakaa na winga mmoja ambaye asili yake pia kucheza nyuma ya striker, namzungumzia Ladack Chasambi, alafu kwenye namba 9 atakaa Fred Michael.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo kwenye 4141 kwa moja kwa moja kutaja Ayub Lakred, Israel Mwenda, Mohamed Hussein, Hussein Kazi pamoja na Che Malone.
Mohamed Hussein Shabalala, Shefondo Malone.
Alafu mbele yao anakaa Sadio Kanouté, wanne wa mbele Ladack Chasambi, Clatous Chota Chama, Fabrice Luamba Ngoma, Saido Ntibazonkiza, alafu namba 9 pale Fred Michael. Naamini kikosi hicho kina balance nzuri katika kujilinda, lakini pia katika kushambulia kuna wachezaji wengi ambao wana uwezo wa kuscore.
Ndio.
Hapo Fred Michael anaweza akakufunga, Clatous Chota Chama anaweza akakufunga, Ladack Chasambi anaweza akakufunga, Saido Ntibazonkiza anaweza akakufunga, hata Fabrice Luamba Ngoma mara kadhaa tumeona anaweza akakufunga.
Ladack Chasambi.
Kwa hiyo kwangu mimi naamini hiki ndio kikosi kinaweza kuwa bora sana kwa leo katika klabu ya Simba Sports Club.
Ndio bana, tusubiri kuona namna ambavyo Simba watashuka dimbani na mambo yatakuwaje. Lakini sisi tumemaliza hapa kukupa kikosi ambacho tunaamini kikipangwa hivyo basi kinaweza kutoa matokeo mazuri kwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mimi naitwa Nicholas John, lakini Jaba Solutions International Trading ni mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Dar es Salaam Tanzania. Lakini taarifa njema ni kwamba ukifika China sasa upo kama nyumbani, maana Jaba bwana ana saluni za kike na za kiume kwa ajili ya wewe ambaye uko China, ni Mtanzania ambaye unataka kupendeza zaidi hasa kwa gharama nafuu. Bana, kuna Jaba Baba Cut, lakini pia kuna Jaba Beauty Salon ni saluni ya kike nzuri, na Jaba Baba Cut saluni ya kiume nzuri kweli kweli, ananyoa mitindo yote na utapokelewa vizuri, utapata huduma bora kweli kweli kama upo nyumbani Tanzania. Kwa hiyo tunakupa ofa wewe mfanyabiashara ambaye uko China na unahitaji kupendeza zaidi, fanya hivyo ili mambo yawe vizuri kweli kweli. Mimi naitwa Nicholas John, nilikuwa na Yusuf Katalambula, itoshe kusema kwa heri.